Karibu ni kualike mpenzi mtazamaji wa TUSTV.
Naweza nikaanza? Okay. Kwa mimi naitwa Matthew Setis Choni, ni kocha lakini pia ni agent, lakini pia nina management inaitwa Shapco. Sawa, Shapco management ambayo tuna ofisi Tanga, Korogwe pamoja na hapa Dar es Salaam, lakini pia tuna kituo kipo Kilimanjaro. Nikienda kujibu sasa swali lako ambalo umeniuliza, changamoto ni nini ya vipaji kuto kuinuka na kuona tuna vipaji vichache ambao umewatolea mfano kama Mbwana na Msuva. Changamoto kubwa ambayo tunaiona ni mfumo mzima wa namna ambavyo tunaweza kuinua wachezaji wetu. Kama ambavyo ukizungumzia mfumo, maana tunazungumzia zile miundombinu ambayo wenzetu wametuacha muda mrefu. Wao walikuwa wajanja muda mrefu, waliandaa academies, wakaandaa makocha, wakaamua kupita kwenye misingi hiyo, na ndivyo mpira unavyotaka. Lakini sisi hivyo vitu hatuna. Sasa hivi ndio miaka hivi karibuni miwili mitatu, sasa hivi ndio tunaona ndio kuna mwamko. Lakini sasa hichi unachokiona hapa ni juhudi za mtu binafsi, kama ambavyo wewe unafanya kazi yako binafsi, juhudi za sisi binafsi kuona kwamba kuna mapungufu kwenye hilo eneo, na kama serikali yenyewe bado haijaweza kuweka nguvu kwenye hayo mazingira, kwa hiyo tukaamua, kwa sababu sisi tunaishi mpira, tunaishi michezo, tukaamua kuja na program ambayo kutafuta watu wenye mataifa ambao wameendelea, ambao wana uwezo wa kutusaidia, kwa maana ya kwamba scouting pamoja na agents ambao wana majina makubwa nje, kuwaambia kwamba, kutangaza, kuwaambia kwamba kwetu tunazo talent, lakini hatuwezi kuzifikisha huko duniani kwa sababu ya changamoto 1 2 3 4. Sio kama unanipata vyema. Kwa baada ya hapo, baada ya kukaa nao mezani, wakasema basi tunaomba tuje tuone. Ndio wamekuja wametembelea, ndio kwa mara ya kwanza wamekuja wametembelea. Lakini sio tu kutembelea, hawajatembelea bure, wametembelea baada ya kuona wachezaji ambao tulishawatumia video clip zao, wakaona yes, yani wakashawishika na zile video clip. Na tunavyozungumza kwenye hizo video clip tayari tumeshamsaini mchezaji mmoja ambaye amesaini Villarreal, anatakiwa kuondoka mwezi wa 5 kama sio wa 6. Kwa hiyo ndio sababu, ndio kichocheo cha wao kusema okay, kama tunaweza kupata talent kama hii kupitia hizi videos, basi inawezekana tukapata wengine wengi. Kwa hiyo tusogee tuje tuangalie wengine, na ndio leo unawaona hapa. Kwa hiyo nafikiri safari hii haitakuwa ya kwanza wala ya mwisho, utaendelea kuwaona sana, kwa sababu tayari tuna mkataba nao na tumeshaingia ubia wa kusema tufanye kazi pamoja, na nafikiri kuna mengi ambayo hajatuambia, ila najua kama mambo yakienda vizuri, basi yatafunguka mengine makubwa, na inshallah baada ya miaka kadhaa, miaka 10 kuendelea mbele, labda sasa tukapata watu nanili wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kutambulisha taifa letu nje, kwa sababu issue sio talent, issue ni hiyo talent unaipelekaje huko nje ndio ikaonekana duniani, lakini talent tunazo nyingi.
Na huko kutafuta vipaji katika viwanja vya mikoani.
Kama unavyojua eneo la michezo linahitaji investment kubwa, sawa, na kwa mtu binafsi hawezi kumanage hizo gharama, lakini tumesema tuanze na hapa kwanza, na tunatafuta sponsors ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu tayari tuna mpango kazi mezani wa namna gani tunaweza kuwafikia wachezaji wengine mikoani. Kama unavyoona hapa kuna wachezaji sio wa Dar es Salaam, yani imefanyika Dar es Salaam, lakini kuna wachezaji wametoka Mtwara, kuna wachezaji wametoka Kenya, kuna wachezaji wametoka sijui Kilimanjaro, kuna wachezaji wametoka sijui Nigeria, wamekuja wamesikia baada ya kuitangaza kuja kufanya trial, kwa sababu uwezo wa kwenda kufanya kokote ni gharama kubwa. Kwa kuna mpango ambao tumeuweka, kama hii ya awali itatiki, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuwafikia hata walioko mikoani. Kwa hapa tumeanza tu kama center, lakini baadaye tutatoka nje ya mikoa kuwafuata huko huko na kuzikusanya ile talent, alafu kufanya ile program ambayo tutakuwa tumekubaliana na watu ambao tutafanya nao kazi.
Labda la nyongeza maoni yako, labda kama una maoni, unashauri kitu gani kifanyike pale tulipokuwa tumekwama?
Mimi nafikiri kama ni ushauri tumeshatoa sana, na suluhisho pekee ni hatuwezi kufanya hivi kila mtu binafsi tukalisaidia taifa. Angalau tunaweza tukapata mmoja au wawili, lakini ili iwe suluhisho la muda mrefu ni lazima serikali na yenyewe iingilie kati, sawa, itengeneze mifumo kama ambavyo wanatengeneza mifumo nchi zilizoendelea, kwa maana ya academies, kusomesha makocha, umeona.
Hivyo hiyo ndio suluhisho. Lakini wakati tunasubiri serikali ifanye hivyo, sisi hatuwezi kulala, kwa sababu na sisi tunaishi kwenye hiyo industry, ndio maisha yetu, michezo tunapenda. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hizi jitihada. Kwa hiyo kama kwa kujibu swali lako sasa, tufanyeje ushauri? Kama kuna watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya kama sisi tunachokifanya, basi na wenyewe wachukue hatua wafanye. Tukipata watu 100, tofauti na ambavyo ukiwa mtu mmoja ambaye anapambana peke yake. Lakini kama kuna mtu ambaye anatamani pia kufanya na hajui aanzie wapi, sisi tunaweza kufanya na yeye anaweza kufacilitate, basi tunaweza tukamkaribisha tukasema tukae mezani tuone tunafanya, kwa sababu pia sio tu kusaidia football. Sasa hivi ni kiwanda ambacho kina biashara kubwa. Yaani ni ukisema unafanya invest, una invest kwenye michezo, maana yake wewe ni sawa sana mtu ambaye ameinvest kwenye biashara nyingine yoyote ile. Lakini sema watu hawafahamu namna gani ya kudili na hii biashara. Kwa kama kuna mtu atakuwa interested anasema bana, mimi napenda kufanya hichi kitu lakini sijui pa kuanzia, tunaweza kumkaribisha kwa sababu hizo network tunazo na mfumo na plani nzima tunayo, tunafanyaje, ila tunakwama kwenye hiyo namna ambapo tunaweza kufacilitate hiyo kitu, hii program na ikaendelea mbele. Kwa hiyo sisi tunaenda tu taratibu taratibu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza wakajitokeza au wanajiweza wenyewe, wanaweza kufanya plani na wanaweza kufanya tunachokifanya, basi na wenyewe waibuke, ili tukiunganisha nguvu wawili watatu, maana yake akipatikana mmoja kwa akipatikana mmoja kule kwao, kesho kutwa tunapata kina Mbwana wengi, kina Samatta wengi na wakina Msuva wengi zaidi kuliko hivi ambavyo tupo wachache ambao tunakimbizana na hiki. Tuna bado ni wachache, lakini bado hatuna nguvu financially.
Asante.
Asante sana.
Samba mokili etonda bilonge samba, samba oh, samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba. Nakoka te, nakoka te kokabola nzoto moko na bato mibale, samba oyoka ye na ezaleli na ngai, nakoka te, nakoka te osamba, oh, samba e. Omoninga oyoka ye samba o samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba, samba o samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba. Botika nga nasala nyonso nalingi ye, botika nga nayebisa ye mpo alonga mama o samba e. Samba o samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba, samba o samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba o. Aïe! Ah oui, hein? Yeah! Samba mokili etonda bilonge papa, ata soki obebisi okoregretter, hein? Yeah! Aha! Aïe! Ah oui, hein? Mama, joie! Yeah! Samba oh, samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba, samba oh, samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba.